Mimi ndiye naosema yale ambayo yanawakera. Pale Same juzi nilipewa dakika 2. Na yule mtu nilikuwa anapambana naye kila wakati anakuja ananiambia basi, namwambia bado, basi bado.
Mgombea ubunge wa jimbo la Same Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi Anne Kilango Malecela amesema kuwa endapo atachaguliwa Oktoba 29 mwaka huu 2025 katika uchaguzi mkuu, atahakikisha anaendelea kujenga hoja ili barabara ya Same Kisiwani Mkomazi ikamilike kwa kiwango cha lami. Mgombea huyo alitoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika katika kata ya Kalemawe, ambapo alisema kuwa kazi ya mbunge kubwa ni mbili ambazo ni kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Alisema kuwa kujengwa kwa barabara hiyo kutasaidia kufungua maendeleo ya jimbo la Same Mashariki na kudai kuwa atahakikisha kipindi cha miaka 5 endapo atachaguliwa anaenda kuibadilisha jimbo la Same Mashariki kiuchumi. Hii ni Kipeo Online Media, langu jina ni Musa Matiasi.
Mimi ndiye naosema yale ambayo yanawakera. Pale Same juzi nilipewa dakika 2. Na yule mtu nilikuwa anapambana naye kila wakati anakuja ananiambia basi, namwambia bado, basi bado. Mimi ndiye mnayenichagua niende nikaseme na rais, niende nikaseme na serikali ili tufanyiwe. Nawahakikishia hii miaka 5 ni miaka ya kuibadilisha Same Mashariki. CCM oye! Nianze na la kwanza, hii barabara ya Mkomazi Kisiwani Same Kalemawe, hii barabara ni muhimu sana kwenu. Hii barabara ni muhimu sana kwenu. Inavyoanza Bendera inagusa Kihurio, inakuja Kalemawe, inagusa Ndungu, Maore, si ndio? Ndungu na Maore. Hii barabara inapita Kalemawe, ardhi yenu yote. Hii ni ardhi yenu yote hii hapa. Ni lazima sasa hii barabara ikiwa lami kama Mkumbara vile, wengi mtasogea huku. Wengi mtajenga vibanda vya biashara huku. Malori yatalala kule. Vijana watafanya biashara mchana na usiku. CCM oye! Ni lazima Same Mashariki itabadilika. Shauri ya hii barabara. Ni kweli rais alivyosema, hii barabara inajengwa vipande viwili, kilomita 36. Wamempa taarifa vibaya kwamba 10 zimeshajengwa. Hapana, kilomita 10 zimetayarishwa tayari kwa kujengwa kwa lami sasa. Kilomita za kuanzia Maore kwenda mpaka Same ndio hizo ambazo mkandarasi amepatikana, mkataba wameshaingia serikali. Tunangojewa bunge lianze, tukasimame imara, na mkinipa kura manje mnenka ni manje mneninka Kalemawe, nikasimame imara Kalemawe, mkandarasi mwingine aanze. Alichozungumza Rais Samia, kama mmemsikiliza vizuri, anakwenda kumaliza ujenzi wa barabara ya Mkomazi Kisiwani Same. CCM oye! Tafuteni mbunge atakayesikilizwa. Samia anakwenda kuwa rais jamani. Temrere haiti hivi. Mambo ungie endo. Niki mbunge ni ani? Edima kuteta nendoni yani. Kana mumfanya nyamine kaboyoka. Hapana, mimi nimenyooka. Mimi ninajenga hoja. Mimi nina uwezo. Kazi za mbunge ni kubwa mbili: kutunga sheria, ya pili kuisimamia serikali ifanyie wananchi. Unaisima wakimkia mtu utamsema umzongonia, unatumia nguvu, na katiba inaruhusu mimi kuisimamia serikali kwa sauti ndogo, kwa sauti ya katikati na sauti kali. Na sauti. Nawaambia wananchi, naenda kuisimamia serikali, kazi zetu zifanywe. Hiyo barabara. Jambo la pili ambalo naomba nilirudie, jamani, sisi Same katika mkoa wa Kilimanjaro, Same tumeketi kwenye eneo la asilimia 40. Huduma za kichama hazifiki huku kwetu. Huduma za serikali hazifiki huku kwetu.
Hohale kunu mkoa wa Tanga. Mimi ninapambana pale, kwani mnadhani si nilikuwa na mengi ya kusema? Lakini nimemwona Rais Samia ndiye mwenyekiti wa CCM Taifa. Asha-Rose Migiro ameketi pale, ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Bora nisemee pale pale kwamba tunahitaji wilaya ya kichama. Rais wa nchi akisha kwambia nimelichukua, imekwisha hiyo, imekwisha hiyo. CCM oye! Lisingekuwa limemgusa angenyamaza kimya. Tumeelewana? Tukishapata wilaya ya kichama, wananchi, automatic tunapata halmashauri ya wilaya. Automatic tunapata halmashauri ya wilaya. Wilaya ya kichama ndiyo inazaa nini? Halmashauri ya wilaya. Naomba niwahakikishie hii miaka 5, nawaomba kura za Rais Samia ziwe nyingi sana, ili nipate nguvu ya kugwira kikwidia nikimtanja. Si unaringia kura za wananchi? CCM oye! Unakwenda unamwambia rais, ile barabara mbona haiendi? Mbona wakandarasi siwaoni? Mbona nasikia hawajalipwa? Jeuri, nguvu unapata kutoka kwenye kura za wananchi wako. Mkimpa kura kidogo, mnanipunguza nguvu, mnapunguza ujeuri. CCM oye!